Mambo, karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu bibie Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Sasa Zari alikuwa amekaa kimya kidogo katika siku kadhaa, na ndio maana hata stori zake zilikuwa hazijaweza kutrend katika mitandao, lakini ameamua na yeye kama kujiingiza katika drama ambayo inaendelea kati ya Mama Dangote pamoja na Hamisa, na baadhi ya watu wakawa wanamshauri katika comment, wanamwambia Mama T, ungejaribu tu kukaa pembeni kwa sababu hii issue iko very serious. Unajua bibi kumkataa mjukuu ni issue fulani nzito sana. Sasa kama wewe ungekaa pembeni hivi ili usijihusishe nayo, lakini kwa Zari ni kama imekuwa ngumu, na siku ya leo ameamua kuposti kitu ambacho kimeashiria ni kwamba anamcheka Hamisa, Hamisa kukataliwa katika ukoo wa mzazi mwenzie ambaye ni mzazi mwenzie na Zari pia ambaye ni Chibu Diamond Platnumz. Kwa hiyo kumbe ile kitu pia Zari yanaifurahia kuona nani Hamisa anakataliwa na mama mkwe wao. Lakini tuzungumzie ukweli, huyu Zari ambaye watu leo wanamlaumu kwamba anafurahia ya Hamisa, kuna mtu ambaye atafurahia tonge lake kupokonywa mdomoni? Yaani watu wengine wanasema kwamba oh, Zari ana roho mbaya, lakini mkumbuke Hamisa alimpokonya Zari, alimuibia mwanaume wake. Kwa hiyo twende mbele turudi nyuma tuzungumze ukweli bwana, unajua eh? Sasa kilichotokea ni nini? Zari ameposti picha akiwa na Tiffah, wako wanapata maji fulani baridi, wanaogelea, walikuwa wanaogelea. Sasa wamemaliza kuogelea, wamekaa kwa juu hivi pale, walikuwa wamekaa juu ya swimming pool lao. Umeona, wanapiga story mama na mtoto. Zari akaposti picha ambayo wamekaa pamoja na mtoto wake na kuandika vile tunazicheki drama kwa mbali. Kwa hiyo kumbe yeye na Tiffah au yeye na familia yake wanatazama kinachoendelea kati ya Mama Dangote pamoja na mjukuu wake mtoto wa Hamisa na yanayoendelea kwa Hamisa. Lakini ni vile tu ambavyo hataki kuandika moja kwa moja au kuongea, lakini anayafuatilia na anaunga mkono labda kinachoendelea kwa Mama Dangote kuto kumsupport Hamisa. Kwa hiyo comments zikaanza kuwa nyingi pale, watu wanamwambia Zari, bwana usifanye hivyo, wewe ungeendelea tu na mambo yako. Kusema kwamba unaicheki drama kwa mbali, na kweli ni drama, unajua yani ni maigizo fulani hivi, kwa sababu wengi wao wanasema bibi gani anayemkataa mjukuu? Yani unakuwa bibi alafu unamkataa mjukuu, kwa nini bibi unamkataa mjukuu? Kwa wengi wanaona kama drama ambayo inaendelea. Nimeona hata baadhi ya comment katika story ambazo tumeleta hapa kupitia YouTube channel yetu, namna ambavyo watu wana comment wanamwambia Mama Dangote ana roho mbaya, hafanyi fair kwa sababu tayari Hamisa ameshajishusha. Na kwa mujibu wake Hamisa anasema hajamkosea kitu kikubwa Mama Dangote. Kitu ambacho anakifahamu ni kwamba aliita waandishi wa habari. Kwa ile kitu inakuwa kama vile inamuumiza. Na anasema hakuita waandishi wa habari, lakini kwa nini mpaka leo mama ameendelea kuweka chuki moyoni? Na alichokisema Mama Dangote, alisema hataki mtu mwingine kuongezeka katika ukoo wake. Kwa nini Hamisa unalazimisha ukoo? Ndio lilikuwa jibu la Mama Dangote, na kama unakumbuka ni story ambazo tumeshakuletea kupitia YouTube channel yetu. Kwa hiyo watu walitaraji labda Zari atakaa kimya, lakini hapana. Kwa hiyo ameamua kuonyesha kwamba anaungana na Mama Dangote na anazifuatilia kwa ukaribu drama ambazo zinaendelea kati ya Hamisa na Mama Dangote. Siku ya juzi kuna video ambayo ilitrend, Zari alikuwa akicheza wimbo wa Jeje wa Diamond Platnumz, na ikaonekana kwamba ile video anacheza vile kwa kufurahi, kwa sababu ndo siku ambayo Mama Dangote alikuwa ameandika kwamba kwa nini mtu unalazimisha ukoo, sikuhitaji kwenye ukoo wangu. Ndio hiyo siku video ikatrend sana ya Zari, watu wengi wakawa wanasema kwamba anafurahia mwenzie kukataliwa, lakini Mama Dangote kuonyesha kwamba yeye yuko pamoja na Zari ameendelea kuposti picha watoto wake wale ambaye ni Nilan pamoja na Tiffah. Ameendelea kuwaposti. Juzi Tiffah alikuwa saluni, bibi yake amemposti picha kama zote, na hata kuna moja aliposti kwamba Tiffah amesuka, ameamua kumkomesha kwamba jana ndio mikogo yote ile ya kwenda saluni ili unikomoe mimi kwa sababu sina nywele, du mwaka huu nitakoma wallahi, kwa sababu Tiffah alienda saluni. Kwa Mama Dangote akamposti Tiffah kusema kwamba kwa uliamua kwenda kunikomesha kusuka kwa sababu Mama Dangote si amenyoa. Zari akaenda kucomment pale kwamba kiboko yako. Watu wakamwambia unajua katika hili linaloendelea sasa hivi Zari ungekaa mbali hata na page ya Mama Dangote usicomment. Kisha sasa unajiuliza asicomment amemkosea nini mama mkwe? Wamekaa takriban ni miaka 2 hawaongei. Sasa wamepata kuongea, kwa nini wasifurahie posti zao? Sasa kuna mtu mmoja alicomment kwa Mama Dangote akamwambia kwamba mkamuone hata huko Afrika Kusini mnaishia kumposti tu kwa kuchukua kwenye akaunti yake au ya mama yake. Ala, akanamwambia Mama Dangote sasa kwamba mtaishia tu kumposti huyu mtoto picha, mnachukua kwenye akaunti yake au ya Zari. Kwa nini msiende kumuona Afrika Kusini? Kwa sababu tayari mipaka ya Afrika Kusini ilishafunguliwa. Mama Dangote akajibu kwamba sio mimi niende, anakuja yeye kuniona mimi soon. Kwa hiyo pia hapa tumepata exclusive kupitia kwa Mama Dangote kwamba hivi karibuni Tiffah anatua Bongo. Kwa hiyo hilo ulifahamu pia ukiwa kama mtazamaji wa YouTube channel yetu, ufahamu kwamba Tiffah anatua Bongo hivi karibuni kuja kumuona bibi yake, kwa mujibu wa comment ambayo Mama Dangote amejibu.
Umeona? Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni jinsi gani anawapenda wale wajukuu zake wale wawili, lakini pia anampenda mtoto wa Tanasha. Kwa mtoto wa Hamisa hahitaji hata kumuona. Kwa hiyo kwa kinachoendelea, Zari namna ambavyo ameendelea kuposti hivyo na kusema kwamba anaichungulia drama kwa mbali nini vitu kama hivyo, anajaribu kujiingiza katika drama ambayo inaendelea kati ya Mama Dangote na Hamisa. Wewe unazungumziaje? Unamshauri Zari akae pembeni au unashauri azidi kusogeza vile vikuni ambavyo vimeanza kutoka toka nje ili moto uendelee kuwaka vizuri? Kwa sababu wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema mkumbuke huyo Hamisa mnayemtetea alimuumiza Zari, alimuumiza kinamna gani? Hamisa amezaa na Chibu muda ambao Zari akiwa katika mahusiano na Chibu, na ni miongoni mwa sababu ambazo zilipelekea wakaachana, kwa sababu alikuwa akiuliza anaambiwa si mimba yake, na mwisho siku alipouliza akaja Chibu kukili hadharani kwamba ile ni mimba yake na yule mtoto ni wake, lakini ilikuwa bahati mbaya. Ila kwa mujibu alichokiongea juzi Hamisa katika interview pale Wasafi FM, alisema sio bahati mbaya kwa sababu mimba tatu ziliharibika. Mtu ambaye mimba tatu zimeharibika kabla ya kumpata mtoto aliopo, it means kwamba ni jambo ambalo lilikuwa linapangwa. Inaharibika ya kwanza, wanaendelea na mchezo, inaharibika ya pili. Kwa hiyo hata kwa Zari pia bado ana maumivu na Hamisa, si bahati mbaya, ni kitu ambacho kilikuwepo makusudi kale. Kwa hiyo pona pona na furaha ya Zari ni kuendelea kuona Hamisa anakataliwa. Sasa baba anakubali ni mtoto wake, mama mkwe akubali, anakataa na amtaki kabisa katika ukoo wake. Kwa ile ni furaha yake, umeona? Kwa ile ni furaha yake. Kwa watu ambao wameendelea kumkomentia Zari vibaya, kumtukana, baadhi ya watu wanawambia acheni kufanya vile, kwa sababu Zari ana furaha zake, na miongoni mwa vitu ambavyo atavifurahia ni kumwona yule binti akiwa haelewani na ukoo wa mtoto wake. Na kwa mujibu wa Hamisa, niliangalia interview ambayo alifanya, alisema, aliulizwa unaweza ukawa peace na Zari, akasema ikitokea anatamani siku moja wawe peace, lakini kwa kinachoonekana upande wa Zari hahitaji kuwa na amani na Hamisa. Kama ameanza kuzichungulia drama kwa mbali, it means kwamba anatamani moto uendelee kuwaka. Umeona? Kwa hiyo sijui maoni yako yako wapi? Tuambie, unamshauri nini Zari? Akae pembeni, aache issue iendelee kuwa ya mama mkwe na mkamwana, au aendelee kusogeza vikuni vile ambavyo vimeanza kutoka nje ili moto uendelee kuwaka? Drop your comment and then tutapita nayo. Lakini issue inazidi kwenda mbali zaidi kwa sababu tumeona mama yake Hamisa ameamua kuingilia. Kama ulikuwa ufahamu, nataka ujue hilo kwamba mama yake Hamisa ameanza kuposti posti ambazo zinaashiria hafurahishwi na anachokifanya mama Dangote kwa mtoto wake. Aliposti posti mbili ambazo kuna mmoja aliposti akasema kwamba kuongeongea sana kuna mdhalaulisha mtu. Na nani ambaye anaongeongea sana katika wakati huu? Kwa sababu mama Dangote ndo ameendelea kuposti posti kila siku za kumcheka Hamisa kwamba anamwimbia ule wimbo wa haunishtui mkwe akutaki ati mwenzetu pole mbona kuntu sijui nini. Akimaliza anamwambia sikuhitaji katika ukoo wangu, nalazimisha ukoo. Alivyoona haitoshi akaja kuposti nyingine ya kusema kwamba ujinga ni pale ambapo umeniona mimi ni dhaifu kwako, lakini nikwambie na kumudu na ninakuweza vizuri tu. Kwa hiyo inavyoonekana mama Mobeto pia hafurahishwi na kile kinachoendelea kati ya mtoto wake na bibi wa mjukuu wake ambaye ni mama Dangote. Kwa hiyo battle inaendelea kuwa kubwa. Kubwa zaidi ni wewe kuendelea kukaa na YouTube channel yetu, utazidi kuyafahamu mengi ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao. Kubwa zaidi ambalo tulikuwa tunalizungumzia ni issue ya Zari. Unamshauri kitu gani katika battle ya mama Dangote na Hamisa? Akae pembeni, aendelee kuwa ndani. Drop your comment, tutapita nao.